Karibuni.
Asante sana, tunashukuru kwa kukaribisha.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante, nimeshukuru kuwa na nyie leo.
Tunashukuru na sisi pia tunashukuru kwa kutukaribisha nyumbani kwako.
Aya, asante.
Tunatarajia utatukaribisha tena siku nyingine hapa na Zanzibar pia tukija.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Kabla ya kuendelea mbele, tulikuwa tunataka tujue kwanza historia yako kisiasa kwa ufupi.
Historia yangu kisiasa si ndefu sana. Mwaka 2000 ndiyo nimeingia kwenye uchaguzi wa viti maalum pale Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kwa hiyo nikaingia nikawa mwakilishi, lakini pia baada ya kupanga serikali nikawa waziri. Nikawa waziri wa vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto kwa miaka 5. Baadaye nikarudi tena mwaka 2005 nafasi zile zile viti maalumu, nikarudi tena nikaingia nikawa waziri wa biashara, utalii na uwekezaji. Baadaye nikarudi tena mwaka 2010, lakini sasa nikajihisi nimewiva, nikaenda jimboni, nikawa mbunge wa jimbo. Sasa sikuwa mwakilishi, nikawa mbunge wa jimbo la Makunduchi kule Kusini Unguja. Basi nikaingia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, papo hapo nikawa pia waziri katika ofisi ya makamu wa rais kwa miaka 5. 2015 wakati najitayarisha tena kurudi jimboni, basi nikateuliwa kuwa mgombea mwenza wa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nimekuwa nafanya naye kama makamu wa rais mpaka sasa hivi. Lakini ndani ya chama changu kuanzia mwaka 2002 niligombea kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na nikabahatika kuingia, lakini hapo hapo nikateuliwa tena kuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo nimekuwa ninaendelea katika nafasi hizo mpaka leo. Kwa hiyo kwa ufupi kisiasa ni hivyo. Huko nyuma nilikuwa nafanya, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa labda nyuma kabisa huko kwenye miaka ya 70, 70, 80 huko tulikuwa tukijitolea tolea matawini, ukirudi kwenye pirika zako shule au kazini, basi unakwenda tawini, unajitolea, watu wanakuja na shida zao, unasikiliza, unatumwa mambo ya tawini basi. Lakini kuanzia 2000 ndio nimekuwa.
Na nafahamu kwamba Zanzibar ni kisiwa ambacho bado kinafuata mila na tamaduni, hususan katika masuala ya wanawake. Mara nyingi inakuwa kuingia katika siasa nafikiri si kitu ambacho labda wengi wanakifuatilia. Sasa katika miaka hiyo ambayo ulianza wewe kama mwanamke, ulipata changamoto gani za kutokana na jinsia yako kama mwanamke? Umeshika nafasi mbalimbali toka ulipochaguliwa kwa waziri. Ushawahi kuwa waziri ambaye unashughulika na masuala ya utalii, biashara, uwekezaji, waziri ambaye unashughulika mazingira na muungano. Katika kipindi ambacho unatumikia nafasi hizo zote, ulikuwa unaona nafasi ipi ya mwanamke sana sana katika masuala ya kiuchumi, kibiashara, uzalishaji?
Mimi naona nilifanya kote, kwa sababu nilipokuwa kwenye vijana, kazi na ajira, nilifanya pia kazi nzuri ya kwanza nilifanya kazi kubwa ya kubadilisha sheria za kazi.
Hasa sheria zilikuwa zikimkandamiza mwanamke kwenye kazi. Kwa hiyo mchango wangu mkubwa katika nafasi ile ilikuwa kubadilisha na kufanya kazi ziwe kazi za heshima kwa wote, kwa mwanamke na kwa mwanamume. Na tulifanya kazi nzuri pamoja na ILO kubadilisha sheria za kazi, na hata huku katika Jamhuri ya Muungano tulikuwa tunashirikiana kubadilisha sheria za kazi. Lakini jengine, wakati nikiwa katika nafasi ile, nilitoa mchango mkubwa wa kumtetea mtoto wa kike. Kule Zanzibar ilikuwa mtoto wa kike akipata mimba, hajaolewa, yuko shule, basi la kwanza ni kupelekwa polisi, mahakamani. Wakifika mahakamani, mtoto wa kike anawekwa mahabusu mara moja, kwa sababu anakwenda na ushahidi wa maumbile, lakini ushahidi wa cheti cha daktari. Mtoto wa kiume anakataa, anasema sio mimi, na anapokataa hawezi kulazimishwa, kwa asubiriwe mpaka mtoto azaliwe, awe sijui afike miezi 6, kutafutwe DNA, na wakati ule DNA zenyewe za shida. Kwa waliokuwa wakiingia hatiani ni watoto wa kike tu, watoto wa kiume walikuwa hawaingii hatiani. Kwa hiyo tulijitahidi kubadilisha sheria na kumfanya naye mtoto wa kike asiwekwe ndani akiwa na hali ile, atolewe nje, akae mpaka ajifungue. Baada ya kujifungua, kesi sasa ianze kusikilizwa, kama watakuwa na uwezo wa kufanya hizo DNA wakiproof na nini. Lakini pia tukasema kumweka ndani hata baada ya kujifungua si sahihi sana, kwa sababu mtoto wake bado anataka matunzo, na hatuwezi kumweka ndani yeye na mtoto wake. Mtoto hana kosa la kufungwa huko jela. Kwa hiyo tulijaribu sana kubadilisha hizo sheria kumfanya mtoto wa kike naye apate haki yake. Lakini pia tulisema isiwe sasa ndiyo mwisho. Kweli hataweza kurudi kwenye mkondo wa kawaida wa elimu, lakini tulimwekea elimu mbadala. Kwa baada ya kujifungua na nini, anaendelea kusoma, lakini elimu mbadala. Elimu ambayo inampa masomo ya shule, lakini inampa masomo ya maarifa pia, stadi za maisha, ili aweze kujitegemea na kumtunza mtoto.
Hiyo ilisaidia kuwainua wanawake, kuwapeleka mbele kidogo. Na katika nafasi ambazo ulikuwa unashika za waziri, unashirika na masuala ya wanawake, kipi uliona tatizo ama changamoto ambacho kinafanya wanawake wa Tanzania wasisonge mbele, labda wanakwama wapi?
Kwanza elimu, wakati ule ambapo kwa Zanzibar haikuwa elimu hii ya kawaida au elimu hii ya shule, kwa sababu Zanzibar toka mapinduzi watoto walikuwa wanasomeshwa bure, hawalipi. Huku walikuwa wanachangia. Kwa hiyo kama mtu ana watoto watano sita, kwa anaona apeleke wa kiume, wa kike awaache wasisome. Lakini Zanzibar ilikuwa ni bure, kwa hiyo nafasi za elimu zilikuwa kwa wote, zilikuwa kwa wote, na kwa hiyo elimu ya kawaida haikuwa kikwazo kikubwa, lakini elimu ya ujasiriamali hiyo ndio ilikuwa kikwazo kikubwa. Lakini pia mtaji wa kuanzia biashara, kwa sababu ukisha kumpa elimu lazima awe na mtaji. Na ule mtaji lazima awe na elimu ili aweze kuutumia vizuri. Kwa hiyo elimu, mtaji, lakini pia na masoko. Baada ya kuzalisha vitu vyao, kilio kikubwa kilikuwa wanalia soko, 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 soko. Kwa hiyo mambo matatu hayo, ingawa kwa sasa hivi serikali zote mbili zimefanya kazi kubwa kutoa elimu ya ujasiriamali, kuweka na madirisha ya mitaji kupitia mabenki, kupitia masakos, kupitia taasisi mbalimbali. Kumekuwa kunatolewa mitaji kadhaa wa kadhaa ambayo ina urahisi, kwa sababu tunapozungumza mitaji, mabenki wana mitaji, lakini kunatakiwa dhamana, kunatakiwa mambo mengi ambayo wanawake hawana. Kwa hiyo sasa hivi angalau kuna vijitaasisi ambavyo vinatoa mitaji kwa wanawake. Lakini pia ili wazo la kusema halmashauri zitoe 10% na zenyewe zimesaidia pia kutafuta mitaji au kutoa mitaji kwa wanawake. Lakini jengine ni soko, kwa sababu baada ya kupata mtaji, baada ya kupata elimu ya ujasiriamali wanazalisha sana. Je, masoko yako wapi? Ukitembelea sana vikundi vya wanawake wanalilia soko, wanalalamika soko, ingawa nalo kidogo kidogo tunapata ufumbuzi wa masoko ya bidhaa za wanawake.
Sasa hivi uko makamu wa rais, ndio mama pekee ambayo nafasi ya juu Tanzania. Labda kuna nafasi yote ambayo unatumia kwa nafasi yako kama makamu wa rais kuweza kusaidia mchango uliotoa sasa hivi kwa wanawake wote wa Tanzania?
Ni wajumla, na wajumla ni swala la kuambia kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa labda kwenye masuala ya kufanya makundi yao ya ushirika, makundi ya ushirika, lakini kuwatayarishia mazingira ya kupata elimu, lakini pia mazingira ya kutafuta masoko, kuwapa elimu kwamba soko sio Tanzania peke yake, lakini kuna nafasi nyingi za maonyesho ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, nchi za kusini mwa Afrika. Lakini kwa hiyo kama serikali ni kuwafungulia hizo fursa na kuwajengea mazingira waweze kwenda huko, na tunashukuru wanawake wetu wamechangamka na wanafika kote huko.
Naam, ni mwaka wa 5 sasa hivi nafikiri katika nafasi yako ya makamu wa rais. Nafahamu mengi utakuwa umepitia. Binafsi unaweza ukazungumziaje changamoto ambazo unakumbana nazo na mafanikio ambayo umeyapata mpaka sasa?
Changamoto binafsi, labda mpaka karne hii unaweza kukuta kuna kundi la wanaume ambao hawaamini kwamba mwanamke anaweza akakaa hapo. Kwa unakutana na cases ndogo ndogo za aina hiyo ambazo si tatizo kubwa, lakini labda changamoto kubwa nayoiona mimi kwa watu wetu ni mabadiliko, kujibadilisha kifikra ndio changamoto kubwa, kwa sababu tumeingia awamu ya tano, tuliingia na mtazamo tofauti na yale tuliyoyazoea. Sasa watu kubadilika kifikra kutoka kule kuja huku iliwachukua muda au imewachukua muda, mpaka sasa hivi wengine bado hawajataka kubadilika kifikra. Kwa hiyo mabadiliko ya kifikra ndiyo changamoto kubwa. Lakini mafanikio, tukizungumza mafanikio, ni kwamba uzuri wa Watanzania, Mungu ametuumba tuseme na roho rahimu, roho ambazo zinataka kuangalia viongozi wanataka nini na Watanzania wanageuka huko. Hatuwezi kukosa ambao wanasema hapana, si hatuwezi kwenda huko, au wapo kwenye jamii yoyote wapo. Tunaambiwa kwenye jamii yoyote kuna 20% wazuri sana, 20% wabaya sana, na asilimia iliyobaki 60 katikati hawa, na ni upepo unavyokwenda ndivyo unavyokwenda. Kwa hiyo hawa wa upepo unavyokwenda wamegeuka kwa wingi sana, ingawa wapo wale 20% ambao wanasema hatuendi. Kwa hiyo mafanikio, Watanzania kweli wamekubali kwenda na mtazamo wa awamu ya tano. Maendeleo yanapatikana, watu wanashiriki kufanya maendeleo ya nchi yetu. Watu wanajua sasa kwamba miradi inayokwenda huko kwao ni ya kwao na sio ya serikali. Kwa hiyo wanalinda, wanajitolea. Kwa hiyo mafanikio yapo makubwa sana.
Na hapo katika changamoto ukiwa kama mwanamke, wengine wanahisi labda kama makamu wa rais labda yupo katika hiyo nafasi yake, kama ni mwanamke vile labda hana sauti yoyote, ana labda anaweza kama anaambiwa tu yeye ni mtu wa kupangiwa, fanya hivi, nenda hivi.
Hapana, kwa bahati nzuri tuseme mkuu wangu wa kazi Mheshimiwa Rais sio mtu wa kumpangia mtu. Yeye anapenda ujitume, aone unajituma. Na ukijituma hana hili na lile. Labda kama utakosea atakwambia kwamba umefanya vizuri, lakini pale ungefanya hivi. Lakini nataka niwaambie kwamba mimi najipangia kazi zangu mwenyewe na maafisa wangu, tunakaa tunapanga kazi zetu wenyewe na tunafanya wenyewe. Na labda wanaweza kuona sizungumzi kwa sauti ya ukali kama wanavyozungumza wengine, lakini unajua kuongea na mtu na kufahamu sio tu lazima kufoka. Naweza nikaongea na wewe kwa sauti hii hii ya upole, lakini ukanielewa kwamba nimekusudia kukwambia kitu gani. Kwa hiyo changamoto kwa upande huo sio kubwa, wananielewa. Labda kuna wale waliofikiri labda simama, asi atakuja tu anapita anaenda zake. Lakini kweli nimekuwa nikipita, nikiibua maovu, nikiwasema watu. Kwa hiyo tunakwenda hivyo.
Umemzungumzia mkuu wako wa kazi, umeshafanya kazi sasa na Rais John Magufuli kwa takriban miaka 5 kama msaidizi wake, na kama unavyofahamu rais wengi wanamuongelea, wanamuona ni mkali, labda mkorofi ama mtu wa vipi. Sasa binafsi kama msaidizi wake wa karibu unamzungumziaje?
Rais Magufuli ni mtu, sijui Kiswahili kinasema, ni mtu mwenye mamlaka, yaani mamlaka yake anayajua kwamba mimi ni rais na natakiwa kufanya nini hapa. Ni mtu ambaye hakubali kwenye kushindwa, hakubali kwenye kushindwa. Atatafuta kila mbinu, lakini lile alilolipanga litengenezwe, lazima litengenezwe na lazima liwe. Ni mtu ambaye si rahisi kumdanganya, kwa sababu anapokuta na kukuuliza kitu alishakitafuta, ana taarifa zote, na unapomdanganya ndo pale anapokuwa mkali. Kwa hiyo si rahisi kudanganyika. Ni mtu ambaye anapenda kuona mambo yanakuwa, ni mtu wa matokeo. Anapenda kuona matokeo ya jambo alilolianzisha. Sio kwamba tumekwenda bahati mbaya tuko mbioni linaishia njiani. Anapenda kuona kitu kinafanyika. Kwa hiyo kama watu wote tungemuelewa anachokitaka, basi Tanzania hii tungekwenda haraka sana kama tunavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasimama na nafasi yake. Ni mzalendo ambaye anaonesha kwa vitendo, haoneshi kwa mdomo kwamba mimi mzalendo lakini vitendo hakuna. Ni mtu ambaye mzalendo kwa mdomo lakini mzalendo kwa vitendo. Hakuna mtu ambaye ametimia 100%. Aliyetimia 100% ni Mungu peke yake. Lakini ukimuelewa, hata zile kasoro ambazo tunamuona nazo unaweza ukaepukana nazo. Ukimuelewa mnafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua nafasi yake.
Ni miaka 5 sasa kwa nafasi yako kama makamu wa rais. Katika kipindi chote hiko, kipi ambacho labda kilikuumiza sana, kilikugusa na kipi ambacho kimekufurahisha sana?
Kilichokuwa au kinachoniumiza mpaka leo ni kusikia ajali zinaendelea kuua Watanzania kwa wingi. Kwa mfano meli ile iliyozama kule Ukara iliniumiza sana, au maajali yanayotokea basi limeua 40, limeua 20, inaumiza sana. Unajua haya mambo mengine labda mnafanya, watu wanakuja wanasema hamfanyi, au mtu ananyanyuka tu na kauli zake za ajabu. Hizi haziumizi kwa sababu kila mtu na akili yake alivyoumbwa, na kitu kama kipo kipo tu, kinaonekana kipo, kimefanyika kipo. Lakini matokeo ya Watanzania kupoteza roho zao kwa wingi zinaumiza sana. Meli zinazama, zinaumiza sana. Magari yanapata ajali, inaumiza sana. Mambo kama hayo ambayo yanawaumiza Watanzania, au mafuriko yanatoa mazao yote au yanaondosha vijiji 4 5 katika eneo, kama kiongozi wa nchi inaumiza sana. Lakini linalofurahisha ni nini? Linalofurahisha nimesema kwamba Watanzania ukiwaelekeza wanaelekea mara moja. Napotokea haja kama hizo, matatizo kama haya, Watanzania tunashikana, tunakuwa wamoja na kuondoa yale matatizo ambayo yanatukabili. Na uzuri ni kwamba katika kipindi hiki tumeaminishwa kwamba shida zetu Watanzania tutaziondosha wenyewe Watanzania. Kwa hiyo watu wameitikia hilo, inafurahisha.
Ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi ama cheo kikubwa katika uongozi wa kisiasa, makamu wa rais. Binafsi ndoto zako zimetimia?
Kuna ndoto mbili hapa. Ndoto ya kwanza labda ya kuwa makamu wa rais. Hiyo sisemi kwamba imetimia kwa sababu sikuwa na ndoto hiyo, sikutegemea wala sikutarajia. Kwa hiyo ni rehma na neema za Mungu ambazo nimepokea. Lakini ndoto za kuwaletea wananchi maendeleo zinatokea. Sisemi zimetimia kwa sababu bado kuna maeneo, Tanzania nchi yetu ni kubwa, bado kuna maeneo huduma za afya hazijakaa vizuri, ingawa tumefanya vizuri sana katika kukuza huduma za afya, lakini bado kuna maeneo hatujafika. Masuala ya elimu, tumejitahidi kutoa elimu bila malipo, tumejitahidi kuongeza kwa kiasi kikubwa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, lakini bado unajua, kwa kuwa idadi ya watu inaongezeka kila uchao, huduma hizi zitakuwa zinahitajika tu. Haitatokea siku tuseme tumefanya 100% tumetimiza hili, hasa kwenye mambo haya ya maendeleo ya jamii.
Elimu, afya, maji. Labda tunaweza kusema usambazaji umeme, kunatokea siku tutasema kwamba tumepeleka umeme Tanzania yote, sasa tumefanya, tumekamilisha. Lakini kuna mambo ambayo kwa sababu tu idadi ya watu inaongezeka na hizo huduma zitaendelea kupatikana. Lakini niseme, ukiniuliza swala la ndoto kutimia, ndoto zinakwenda vizuri. Inawezekana hazijatimia kikamilifu, lakini zinakwenda vizuri sana.
Na panapo majaliwa Allah akikujalia zaidi utasonga mbele.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Inshallah.
Na mbali na majukumu ya kisiasa ulionayo, muda wako mapumziko unapenda kuutumia katika shughuli gani hasa?
Mimi nina vijukuu hapo juu. Hivyo ndio vinani keep busy. Kwa bibi hili, bibi lile, napata muda wa kuangalia homework zao. Njoni tufanye, tunafanya, kuwasomesha. Nasoma vitabu, nawatafsiria hadithi za kitoto zile. Lakini kwa upande wangu pia napenda kujisomea. Napata muda nasoma vitu hivi na vile, mitandao, nini, kukuza tu maarifa zaidi katika kazi. Lakini pia nikiona nimechoka hata huko kusoma, bahati kwenye kompyuta zetu sasa hivi kuna games zile ambazo zinachangamsha akili, napata muda nazo nafanya. Kwa hiyo ni mambo ya
Na katika masuala ya mapishi? Mara ngine tunajiuliza sasa hivi makamu wa rais anapata muda kuingia jikoni na kupika kweli?
mapishi kwa bahati hata nikitamani narudishwa nyuma.
Wanakuzuia.
Saa ingine unatamani kuingia huko, mama, usiingie huko. Kwa hiyo unarudi nyuma kidogo. Lakini ningetamani sana siku moja moja na mimi niingie nifanye, lakini kwa masharti ya kazi naona wanazuia, huwezi kufanya hivyo.
Na kama wazazi sisi wengine, labda najua una majukumu mengi nje na ndani, baba anatoa support yote kwa mama, wamemwona mama mkubwa labda anakuwa anaogopa, anasogea pembeni.
Sana. Hapana, sana. Kwa bahati yeye amechagua kukaa sana nyumbani Zanzibar. Lakini mara nyingine anakuja, kesho anaingia hapa. Anakuja. Anatoa sapoti sana. Ile kuamua kukaa Zanzibar maana yake nini? Wewe fanya tu kazi zako huko. Kwa anatoa sapoti sana.
Tunaiangazia siku ya wanawake zaidi, na sana sana tunapenda wanawake wazidi kusonga mbele. Una ujumbe gani kwa mabinti wadogo ambao labda wanaanza wanataka kuingia kwenye siasa? Mfano, nakumbuka katika kauli zako wewe hukutarajia mwanzo ulikuwa ndio siasa ilikuwa moyoni, lakini nje hukuwa na masuala ya siasa. Na katika historia yako yani, labda ulimaliza, ulisoma ukamaliza form 4, baadaye ukaja kujiendeleza. Sasa kwa wale wanawake ambao labda wako mbali, wako Kizimkazi, wako Makunduchi, nao wanataka kufika nafasi kama yako, unawashauri nini ama unawaambia nini?
Mimi ni washauri kwamba wasikilize hadithi zetu. Hakuna lisilowezekana, na kufika kwenye huku si miujiza, ni jitihada, ni huwezi kudetermine kwamba mimi au kudhamiria mimi nataka niwe makamu wa rais, kwa sababu nafasi yenyewe ni ya kuteuliwa, ujadiliwe kwenye chama na nini, ufike huko. Lakini kufaulu katika maisha au kuwa na maisha ambayo yanakuridhisha ni wewe mwenyewe, na kujiangusha katika maisha ni wewe mwenyewe. Kama mtoto wa kike kwa mfano, kuna kauli tunazisikia, mtoto wa kike anafika darasa la 7, anafika form 3 kwa kule Zanzibar, anafanya mtihani form 4, anashindwa, anasema kwa mtoto wa kike panatosha. Sasa hiyo ni kauli yako we mwenyewe, akili yako mwenyewe. Lakini mimi nilishashuhudia mtoto wa kike pale Zanzibar, alikuwa amemaliza kidato cha 3 na alimaliza kidato cha 4, akabahatika akaajiriwa Benki ya Tanzania katika nafasi za chini huko. Sijui kama alikuwa anapika chai au alikuwa anafagia, sijui. Lakini sisi tulikuwa tunamuona asubuhi anaingia kwenye gari anafanya kazi Bank of Tanzania. Lakini kuna siku akaniambia, mama, wakati ule mimi ni waziri pale Zanzibar, akaniambia, mama, ninavyokuona unavyokwenda, nataka siku moja niwe kama wewe. Nikamwambia jiendeleze tu. Kwa hiyo alikuwa na fikra anataka siku moja awe kama mimi. Yule mtoto alijiendeleza, akafanya mtihani wa kidato cha 6, kafaulu, kaenda chuo kikuu, Kapata degree yake, ameendelea, sasa hivi ni ofisa mkubwa ndani ya BOT. Sasa ndio maana nasema kwenda mbele kwa mwanamke au kwa kiumbe yoyote ni matakwa yake mwenyewe, na kujiangusha na kuridhika alipo ni matakwa yake mwenyewe. Ni kweli kwamba wakati mwingine watu wanakosa fursa, lakini ni kujua kwamba zile fursa chache zinazokuzunguka unazitumiaje, unakwendaje, unaulizaje, unamwambia nani akusaidie. Watu hatukuzaliwa tu, wazungu wanasema na vijiko vya fedha mdomoni, with the silver spoons mdomoni. Hapana, kijiko unakitafuta. Kwa mfano kwetu mimi tumezaliwa 10 na mama wawili, watoto 10 na. Kwa kila mtu kasoma kwa jinsi Mungu alivyomjalia ile elimu ya kawaida mpaka tunapofika. Lakini kutoka pale kwenda juu sasa ni jitihada ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo kuna walokuwa machief editor huko kwenye ma TV, kuna ambao tumeingia kwenye siasa, kuna ambao wameenda majeshini huko kwenye vikosi vya ulinzi wamefanya vizuri, kuna ambao, so ni jitihada yako mwenyewe mtu. Kwa hiyo mi niseme kwamba kuwa vizuri au kuwa vibaya pamoja na jaala ya Mungu, lakini pia ni wewe mwenyewe unavyojipeleka.
Na ujumbe wako kwa siku ya wanawake duniani mwaka huu Machi 8?
Sitakuwa na ujumbe tofauti na ule ambao kama taifa tumeutoa. Na ujumbe wa taifa mwaka huu ni kwamba tukijenge kizazi kipya na usawa wa kijinsia. Kizazi hiki cha sasa hivi na kijacho kwa usawa wa kijinsia. Na hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunapozaliwa, Halima, nairudia leo mara ya tatu, hakuna mtu anazaliwa amekuja na muhuri mgongoni au kikomoni hapa kwamba huyu atakuwa nani, hakuna. Au huyu bora kuliko mwenziwe, hakuna. Hata we mwanamke, hata we mwanamume, wote tunazaliwa sawa. Tutazaliwa na tofauti za kimaumbile tu. Mwingine atazaliwa mkubwa sana, mwingine atazaliwa mdogo sana, mwingine mwembamba, mwingine mnene, mwingine hivyo, mwingine atatoka mlemavu. Ni jala ya Mungu. Lakini kwenye maisha na mambo ya kijamii haya, Mungu hatupigi muhuri. Inategemea sasa mila na desturi zetu, tunawakuzaje watoto, kazi tulizojipangia, tunampangiaje kazi mtoto wa kike, tunampangiaje kazi mtoto wa kiume. Na je, kazi za kike zikifanywa na kiume na kiume zikifanywa na kike wanabadilika? Huwa hawabadiliki. Sasa wito wangu ni ule ule kwamba tuwape fursa watoto wote, wa kike, wa kiume, watumie fursa zilizopo, kama ni elimu, kama ni za matibabu, kama ni fursa zote. Tuwape fursa kila mmoja kwa jinsi Mungu alivyomjalia, atumie hizo fursa na tuone wanafika wapi. Lakini vinginevyo tukianza sisi sasa kuwapangia, wewe Halima kwako mpaka hapa, lakini wewe Ali au Isaac wewe mpaka kule, tutakuwa hatufanyi vizuri. Mimi nadhani tuwape fursa tuone nani ni nani. Kwa bahati mimi nimefanya kama utafiti kwenye jamii na nimeona kwamba kwenye familia ukitoa fursa sawa kwa wote, watoto wa kike na wa kiume, watoto wa kike wanakuwa karibu zaidi na familia. Anachokipata anafikiria familia, anachokipata anafikiria baba na mama, anafikiria nani. Kwa hiyo tukiwapa fursa wote, maendeleo ya jamii yatakwenda haraka haraka. Na hata miito ya labda malengo ya maendeleo ya kimataifa yale SDGs yanasema kwamba fursa ziwe kwa wote na tusimwache yoyote nyuma, awe mwanamke awe mwanamume, mwanamke mwanamume, awe na hali yoyote, mlemavu, hasikii vovote, lakini tuende kwa pamoja, tusimwache yoyote nyuma. Sasa kwa wito huo, mimi naomba sana wananchi basi tutoe fursa kwa watu wote.
Asante sana, tunakushukuru kwa kutukaribisha na furahi wakati mwingine kwamba utatukaribisha tena tuweze kuzungumza pamoja na kufanya interview zaidi ya hii zaidi.
Karibuni sana. Asante, karibuni sana.
Asante sana. Bahati mbaya tumekosa wajukuu leo, lakini wakati mwingine tutaka tuone na wajukuu mkiwa pamoja.
Wako shule.
Aha. Asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Karibuni.